Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2. Leo tupo katika episode ya 6, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2, lakini leo tunaangalia sehemu ya 6. Ni kuombe ambaye bado hujasubscribe, subscribe tafadhali, ili wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Season 2 Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya ndiyo inakujia hivi sasa, na kabla ya kuangalia sehemu ya 6 rasmi, kwanza tuangalie kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Sanura amekutana na Bwana Abrash njiani. Abrash alimwambia Sanura akatafute gharama za ufunguaji wa ile ofisi. Sanura aliipata na kuwasiliana na Abrash na kumweleza milioni 10 ndiyo ambayo inahitajika. Kwa hiyo Abrash aliposikia vile alikata simu. Sanura alicheka na mdogo wake Rabia, kisha akasema, unaona, kumtajia tu habari ya pesa, jamaa amekata simu amekimbia. Lakini wakati wanamjadili vile, mara Sanura akaona message inamtaka afike mahala ambapo Bwana Abrash amepelekeza na kumwambia aje peke yake, asije na mtu yoyote. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, baada ya message ile kuingia, Sanura alionekana ameduaa, ameikodolea macho tu message anaiangalia. Kwa mshangao mkubwa, Rabia ikabidi amuulize, vipi dada, mbona umebadilika ghafla na unaona unaitazama sana hiyo simu yako? Je, kuna ujumbe wowote mbaya umeingia dadangu wa kuhuzunisha? Sanura alishindwa kujibu chochote kwa sababu message yenyewe ilikuwa inamuelekeza hatakiwi kuja na mtu yoyote. Kama message inamuelekeza hatakiwi kuja na mtu yoyote, maana yake message inamkataza asimwambie mtu kitu chochote. Na ndio maana Sanura alikuwa amebaki mdomo wazi akishangaa ile message. Rabia akamwambia, dada, hebu niambie kuna nini? Sanura akasema, hapana mdogo wangu, hakuna kitu, isipokuwa tu kuna mtu amenitumia message hapa, amenishangaza kidogo, yule shoga yangu. Akamzugazuga pale na Rabia akaelewa. Sanura aliingia chumbani kwake akajifungia, akaanza kuwaza ajibu nini, akubaliane na masharti au ayakatae. Je, akikubali kwenda peke yake nini kinaweza kumtokezea? Na asipokubali, akisema aende na mtu, nini kitamtokezea? Na asipokwenda kabisa, nini kitatokea? Sanura alikuwa katika wakati mgumu sana, akijifikiria haya yote, hana mtu wa kumshauri, maana akisema tu tayari ameshaharibu mchezo wote. Sanura alijifikiria sana kwa wakati ule, akawaza na kuwazua, akasema sitojibu kitu, ila akinitafuta tena majibu nitakayompa nayajua mwenyewe. Siku ile ilipita, siku ya kwanza, siku ya pili, ilipita kama miezi miwili ama mitatu hivi. Sanura bado yupo kwenye hali ngumu, lakini kumbuka jibu lake moja tu linaweza likabadilisha maisha yake. Sanura akawa yupo bado kwenye hali ngumu, mambo ni magumu, biashara haziendi. Wakati huo huo akilini mwake na kichwani mwake inamjia sura ya Bwana Abrash. Anajiuliza, huyu mtu mbona ni mpole, mbona mtaratibu tu, ni kweli anaweza kunipeleka kule mimi akanifanyia jambo baya? Hapana, hichi kitu hakiwezekani. Alichokifanya Sanura akasema, sitompigia bana, liwalo na liwe. Alivumilia ndani ya hiyo miezi mitatu. Ndipo hali ilivyozidi kuwa mbaya, Sanura haelewi chochote kwenye biashara zake na maisha yake hayaelewi anavyokwenda. Ndipo Sanura akaona sasa umefika muda mwafaka amtafute Bwana Abrash. Baada ya miezi mitatu Sanura alipiga simu akamkuta, akampata Bwana Abrash, akamwambia, ndugu yangu, nimefikiria sana.
Nimeona ni bora tu nije uniambie tunakutana wapi ili uweze kunisaidia huo msaada. Lakini siku hizi kuna mambo ya mitandao, kuna simu. Kama una nia kusaidia na kuwekeza, kwa nini usinitumie tu kwenye simu? Abrash akamwambia, hapana, hii ni kazi kama kazi nyingine. Mimi ni mwekezaji na ni mfanyabiashara mkubwa, japokuwa unifahamu lakini utanifahamu vizuri. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya biashara kama hizi, lazima nipate maandishi na saini na picha za mhusika. Tutakwenda serikali za mtaa kwa mjumbe, kila kitu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nikutumie tu, hapana. Tunahitaji kufanya vitu vyenye kueleweka. Kwa hiyo kama uko tayari, mimi nitakuja na mwanasheria wangu. Kama na wewe una mwanasheria, njoo naye ili tuandike mikataba vizuri, nikupatie pesa. Sanura akasema, sawa, mimi kuja sio tatizo, lakini nakuja wapi sasa? Abrash akamwambia, nimekwambia tulipokutana mara ya mwisho, pale pale ndio natakiwa kuja. Sanura akauliza, lini? Abrash akamwambia, sasa hivi. Usipofika sasa hivi umeharibu na hutopata tena hizo pesa. Kwa hiyo kama kweli una nia, toka hapo ulipo, njoo muda huu. Wakati Sanura anaongea na bwana Abrash, ilikuwa ni kama saa 6 kasorobo hivi za mchana. Ndipo Sanura akaamua kuchukua bodaboda moja kwa moja na kuelekea mahala walipokubaliana. Naam, Sanura alijisogeza taratibu mpaka mahala pale alipokubaliana. Sanura alienda akiwa na hofu nyingi sana. Alisema liwalo na liwe, ikiwa ni mtu mzuri itakuwa heri kwangu, lakini kama ni mtu mbaya basi ndo itakuwa matatizo yameshanipata hivyo. Sanura alifika mahala pale pale Foma, Tandika Foma, ambapo ndipo alipokutana na bwana Abrash. Sanura ile anashuka tu kwenye daladala hivi, akigeuka nyuma, kwenye bodaboda, akigeuka nyuma yake anamwona Abrash amemsimamia nyuma yake. Sanura alistuka kwa hofu kubwa. Sanura akajikuta mpaka periodi za kike zinampata ghafla, na wala hazikuwa tarehe zake, lakini ghafla akaanza kupatwa na period, akaanza kuhisi kama unyevunyevu, jambo ambalo Abrash aliligundua. Abrash alizama kwenye mkoba wake ambao alikuwa ameshika kama briefcase, akatoa Always pedi akampa, akamwambia vaa hii na ujistiri. Sanura haya mambo yakaanza kumpa wasiwasi na mashaka, akajiuliza, kwani huyu ni wa kiume au wa kike? Anatembea na pedi yeye za nini? Lakini hapa nitajistiri wapi? Wakati Sanura anafikiria nitajistiri vipi hapa, Abrash akamwambia hakuna mtu yoyote anayekuona hapo, wewe fanya unavyoweza. Sanura akasema hakuna mtu anayeniona, wakati hapa naona daladala watu wanakatiza, nitaamini vipi? Abrash akamwambia hebu subiri kidogo. Sanura akajikuta ni kana kwamba yupo. Abrash akamwambia sogea hapo kidogo, kuna kibanda hicho, jihifadhi hapo, jistiri, vaa hapo. Sanura akiangalia pembezoni mwake hakuna kibanda, kote pako wazi pale. Akajiuliza kibanda gani naweza kujificha nisionekane. Sanura akawa anaogopa, lakini ghafla Sanura akajikuta kweli yupo kwenye kibanda kilichozungushiwa mabati, tena yuko peke yake ndani. Kile kibanda ni kama choo hivi ambacho watu wanajisaidia. Kwa Sanura akili yake ikamwambia ameingia chooni, anaweza kujitengeneza vizuri. Sanura akajiweka vizuri, akafanya kila kitu, akachukua maji kwanza, akajiosha na nini, akafanya kila kitu anachofanya wanawake wakiwa katika hali kama ile. Kisha akavaa ile pedi. Baada ya dakika kidogo, Sanura akaanza kuona watu kama kawaida. Abrash akamwambia, si umeona sasa umefanya sehemu ya stara. Lakini Sanura akiangalia vizuri hakioni kile kibanda ambacho kilitumika yeye kwenda kujistiri, hakioni kile kibanda. Haya yote yakawa yamemuongezea hofu na kukosa ujasiri mbele ya Abrash. Sanura akaanzisha mazungumzo akasema, nashukuru kwa msaada wako na kwa kunifanya nisionekane hapa na watu na umenihifadhi, nashukuru. Swali langu moja, wewe ni nani? Abrash akasema, mimi ni Abrash, kaka yake Ashfainat na Leru. Sanura akasema, niambie kitu kingine kilichojificha kwako, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Abrash. Sanura akamwambia, Umekuja kufanya nini hapa? Abrash akamwambia, ni mfanyabiashara ninayewekeza, ninaopenda vijana wapambanaji wa jinsia zote. We ni mpambanaji, ndio maana nimeamua kuwekeza kwako. Sanura akamwambia, okay, unataka kuwekeza nini? Abrash akamwambia, tulishaongea na yalishaisha, leo ni utekelezaji tu. Sanura akasema, haya sawa, unakumbuka nilikwambia ni kiasi gani cha pesa kinahitajika? Abrash akamwambia, uliniambia milioni 10. Sanura akasema, ndiyo, na hiyo 10 niliitamka kwa sababu tu nilikuwa naondoa ngoma juani, lakini kama tunataka tufanye kihaki lillahi ni zaidi ya milioni 10 inayotakiwa katika hili jambo. Abrash akasema, kuna milioni 20 hapa ambayo naweza nikakupa na wewe ukaenda kufanya biashara zako. Sanura kidogo azimie, akamwambia, eti unasemaje? Na hiyo milioni 20 unanipa lini na kwa masharti gani? Nikusikilize vizuri we mwanaume, mtu sikujui, unanipa milioni 20? Abrash akasema, nimekuamini tokea siku ile nilipokuona kule saluni na nikatokea kukupenda pia, na ndio maana nakupa hii gharama ya pesa zote hizo. Chukua hii pesa, nenda kafanya biashara unayoweza, lakini sharti ni moja tu katika hilo. Sanura akamuuliza, sharti ni lipi tena? Abrash akasema, sharti lake nitakwambia siku za usoni, lakini pesa ni hiyo hapo, chukua, nenda kafanye biashara utakazoweza. Tutaendelea kuwasiliana na kujua biashara zinafanyikaje. Abrash akamnyoshea briefcase. Oh, hatari sana. Sanura alishusha pumzi mara mbili mbili, asiamini alichokuwa anakizungumza pale na asiamini yale ambayo amefanyiwa. Sanura akamwambia, kakaangu, sijui ni kushukuru vipi, maana utakuwa umetutoa kwenye umaskini. Sikwambii umetusaidia vidogo, bali umetutoa katika umaskini. Nitakavyokwenda kupambana, Mungu ndo anajua. Na kuheshimu ndugu yangu, na nakuahidi sitofanya uzembe. Hii pesa yako hutoijutia. Abrash akasema, na hilo ndio jambo kubwa ambalo nilikuwa nataka nikusisitize. Nashukuru kwa sababu umelisema mwenyewe. Masharti mengine yote utayapata kupitia hii pesa. Sanura akasema, naomba mkataba basi. Abrash akamwambia, okay, nilisahau. Abrash akafungua briefcase yake, akatoa makaratasi ambayo yalikuwa yameandikwa andikwa katika lugha za Kiswahili na Kiarabu. Lakini ajabu yenyewe, sehemu zote za kusaini Abrash amesha saini, amemwachia Sanura tu kusaini. Moja katika mkataba ulioandikwa mle ulikuwa unasema hivi: mimi Abrash nimempatia mtaji wa kufanyia biashara Bi Sanura. Mtaji huu tutashirikiana kwa pamoja, biashara itakuwa yetu sote kwa pamoja, lakini faida tutagawana. Mimi ni kama mwekezaji namba 1, yeye ni mwekezaji namba 2. Baada ya kutoa gharama ya pesa, tutagawana kile ambacho kitakuwa kimepatikana. Ndani ya mkataba huu kuna masharti. Sanura akaugeuza kwa nyuma ule mkataba. Sharti ya kwanza, mkataba unasomeka hivi: mimi Sanura nimekubali kupokea pesa kama dhamana ya kuwekeza katika ofisi ambayo mimi nitaisimamia. Abrash atakuwa ndio mdhamini mkuu wa taasisi hiyo. Nimekubali kuzitumia pesa hizi, nimekubali pesa hizi kuzitumia katika misingi ya biashara, na mambo haya haitotumika pesa hii. Sitotumia kwa ajili ya kunywa pombe, sitotumia kwa ajili ya kuhonga mwanaume yoyote, wala mwanaume yoyote asiyekuwa ndugu yangu hawezi kutumia pesa hizi. Na endapo nitakunywa pombe au nitafanyia starehe yote isiyokuwa na maana au nikamuonga mwanaume yoyote, basi hatua zozote zinazostahili kuchukuliwa zichukuliwe dhidi yangu. Kisha sehemu chini kuna sehemu ya kusaini. Abrash akamwambia, uko tayari? Saini hapo.
Kila mtu achukue 50 zake. Sanura alikuwa mgumu kidogo kusaini, kama unavyoelewa mambo ni magumu, maneno ni mazito sana, lakini Abrash alimwambia niko hapa kwa sababu ya saini yako tu, nikuachie pesa au nirudishie pesa na saini yako kae nayo mwenyewe. Sanura kishingo upande akajikuta anakubali kusaini. Sanura akasaini kwamba hakutotokea hayo mambo matatu kupitia zile pesa alizopewa. Naam, Sanura alichukua briefcase la pesa, alirudi nyumbani. Hakuamini mpaka anafika ndani. Tena siku hiyo alikodi Uber, mpaka anafika ndani Sanura haamini kama ana kitita cha pesa. Ndipo akamwita ndugu yake Rabia usiku kama majira ya saa 2 hivi, akaambia Rabia, mdogo wangu na mazungumzo nawe, hebu njoo humu ndani. Rabia alipoingia ndani, Sanura akamsimulia yaliyotokea tokea siku ile. Anamwambia, kwa nini uliniona nashangaa kwenye simu? Ilikuwa message inasema kadha wa kadha wa kadha, lakini baadaye nimeamua kumtafuta. Rabia akasema, dada, mimi nilijua mambo yashaisha, miezi yote hiyo imepita, kumbe bado ulikuwa unafikiria kufanya hivyo. Akasema, ndiyo mdogo wangu, na leo nimekutana na huyo jamaa. Rabia akamwambia, ehe, umemtafuna tafuna na kumnyonga nyonga kama ulivyoahidi? Akasema, unawezea wapi? Angalia kilichotokea. Ndipo Sanura akafungua briefcase akamwonyesha Rabia zile pesa zilizopo mle ndani. Rabia alirukaruka kwa furaha, akamwambia, dada, ni kweli huyu mwanaume huna mahusiano naye yoyote? Sanura akasema, sina mahusiano naye yoyote, huwezi amini ndugu yangu. Yaani walikuja tu saluni, akawa amenipendea hapo, ndio akaamua sasa kuleta hizi pesa tufanye biashara. Rabia akamwambia, dadangu, amka, ondoka kwenye usingizi mzito. Hakuna mwanaume yoyote anayeweza kugharamia gharama zote hizi kwa mwanamke ambaye hana mpango naye. Yaani lazima wewe utakuwepo kwenye system yake. Mawili dada yangu, kama unaweza kwenda naye kula naye sahani moja, endelea na hizo pesa, lakini ukijihisi hutoweza, hizi pesa zirudishe, zitakutokea puani. Chonde chonde dada yangu, huu ni mtego tu. Sanura akachanganyikiwa, akasema, bana we, hizi pesa zitatumiwa na masharti, kuna waganga tunawaendea wakubwa kuliko mganga wake anamwendea, ataenda kupangua kama kuna jambo lolote kalifanya baya, anataka liniingie, basi tutapangua tu. Hii pesa tunakula na mambo tunafanya na hakuna kitakachoendelea. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli yako hii, kushare, kulike na kucomment, ili mradi tuweze kuangalia na kusikiliza watu wengi zaidi. Na kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako na utaitikia dua hii ambayo tutaisoma hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi fuqdan, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jirashirashiri mwilini. Inshallah tutakutana katika episodi inayofuata. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Na hizi ndizo namba zetu za simu kwa wale ambao watahitaji kuwasiliana: 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28 na 0778 50 0778, hapana, kwa watu wa Kenya utakuja na 0757 32 90 20. Shukran, jazakumullahu khaira.